Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ambavyo nimekuwa nikikuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, basi na hili nimeona ni vema ukalifahamu kupitia hapa hapa Eddy One TV. Ishu yenyewe ni ishu kuhusiana na mbwa. Huyu ni mbwa ambaye kidogo ameonekana kuwa wa maajabu na ameingia katika historia ambazo zimeachwa na vitu vingi ama matukio mbalimbali duniani. Na mbwa huyu maajabu alionayo ni kwamba ana pua mbili, kwa maana pua yake imegawanyika katikati, upande wa kulia na upande wa kushoto imekuwa inatengeneza, kila upande umekuwa na pua yake. So hilo ni story ambayo imenishangaza kidogo baada ya kukutana nayo, na nikaona ni vema pia ewe mpenzi wa Eddy One TV ukaifahamu. Na mbwa huyu ni mbwa kutoka Marekani na ambaye anamfuga anajulikana kama Toddy, ambaye alijaribu kusimulia historia ya mbwa huyu kidogo, kwamba mbwa huyu alitokea wapi, alipatikanaje mpaka kufikia hapo na kupata tuzo hiyo katika tuzo za Guinness. Kama ushawahi kusikia kuhusiana na tuzo hizo, basi mbwa huyu ameingia katika rekodi ambazo zimewahi kuvunjwa na vitu mbalimbali. So mbwa huyo inasemekana kwamba alipatikana mtaani, alikuwa akikatiza na jamaa huyo alikuwa ameenda bichi. Kipindi hicho ameenda bichi akakutana na mbwa huyu akiwa anakatiza mtaani. Alikuwa ni mbwa tu wa mtaani. Basi jamaa kutokana na maajabu aliyoyaona kwa mbwa huyu akaamua kumchukua na kwenda kumlea nyumbani kwake, na alimlea tangu akiwa mdogo mpaka kufikia umri ambao sasa hivi unamuona katika picha hii. Huyu ni mbwa kama mbwa wengine, isipokuwa tu tofauti yake na mbwa wengine ni kwamba yeye ana pua mbili. So hicho ndo kinachomtofautisha mbwa huyu na mbwa wengine. Lakini ufanyaji kazi wa mbwa huyu ni kama vile ambavyo mbwa wengine huwa wanakuwa wakifanya kazi zingine. Kama ambavyo tunajua mbwa kutoka ughaibuni wanakuwa wakifundishwa jinsi ya kufanya shughuli mbalimbali na wanakuwa wanazimudu kadri ambavyo wanakuwa wamefundishwa. So mbwa huyu pia amekuwa trained kufanya shughuli mbalimbali kama ambavyo mbwa wengine wanafanya, lakini pia amegeuzwa kivutio kwa sababu watu wengi wamekuwa wakienda kumtembelea na kumuona mbwa huyu kwa sababu imekuwa kama historia kwao na kwa watu wengine. So mbwa huyu ameendelea kumuingizia pesa Bwana Toddy ambaye anafanya kama maonyesho ya mbwa huyu kutokana na utofauti alionao ukilinganisha na mbwa wengine. So hayo ndo moja ya matukio ambayo yanaendelea kutrend sana mitandaoni na sehemu nyingi, na unaweza kudrop comment yako juu ya muonekano wa mbwa huyu na umeona nini ama una suggest nini kutokana na kile ambacho umekiona kwa mbwa huyu. Ni mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutrend duniani. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.